Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa Sanau TV, msomaji wako ni King Koba Official TZ. Mnyama kwanza ni muktasari wake. Tabora. Tabora, kijana mmoja amuua mwenzake kwa kumpiga gongo. Habari kamili. Mjini Tabora, kata Isevya Sekondari, kijana mmoja ashikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kumpiga mwenzake na gongo mpaka kumuua. Habari kamili na Bwana Kani.
Nikiwa sehemu ya tukio na muhusika ambaye aliyemfokonyoa mwenzie gongo la kichwa na kupelekea paka kupoteza uhai. Hebu tumsikilize.
Kweli ndugu yangu hujakosea kabisa. O ndugu, mimi alikuja hapa akatukuta tuko na bwana Mautuli.
Ndio.
Akafika akaniambia bwana, na mimi nahitaji. Nikamwambia eh. Basi nikasema sawa, haina shida. Mimi nikawa nimempotezea. Jamaa sijakaa vizuri akanisinkula. Nikakubali. Mimi nikamwambia basi poa. Sijakaa vizuri akaniambia tena, mwanangu, mimi nataka kama nataka nini mimi sitaki. Akanisinkula tena. Mimi nikakubali. Nikaona usinitanie. Shida yake si anataka tu. Nikamuuliza ndugu yangu umejiandaa? Akasema niko vizuri. Bwana unaweza? Eh, mimi naweza. Kwa basi sawa, isiwe tabu. Nikamuuliza ndugu yangu umekula? Akasema yeye nimekula. Umekula nini? Nimekomba kachumbari. Tena kijiko hiki Kimoja.
Kimoja.
Kaona basi sawa, sio tatizo. Kamwita Makayai. Makayai, changamka, hebu lete hilo gongo kwanza nimnyoshe huyu ndugu. Mama Kayai hakuchelewa. Hilo gongo likafika hapo. Nikamzaba nalo hii.
Moja tu.
Ah, ngoma nitolee. Alafu gongo zenyewe za huku zina maji. Kafa wewe.
Kwa hiyo gongo ni pombe.
Gongo pombe, na hivyo tunaomba serikali mtuboreshe vifungashio sio vyenyewe hivi.
Naam, mpenzi mtazamaji, hizo ni habari za mauaji.